Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Wakati tulikuwa tunawaambia Wanga, Junet, Wandayi, Oburu kwamba jamani, tulizeni boli, zungumzeni kwenye nyumba yenu hiyo ODM, baba kaondoka, tulieni, pangeni mambo yenu. Hawakutusikia, wakaona kabisa tuna wivu, mara sisi tunawarudisha maandamano na nini na vitu kama hivyo. Sasa hivi ODM yani ndo mambo ni ya moto hata kuliko hiyo ambayo mmekuwa mkiona. ODM tumekuwa tukiona pande ngapi? Mbili. Sasa hivi kuna vipande vitatu ndugu yangu, na ujue the more inaendelea kusplit, the more inaendelea kuwa weak. Ruto sijui atafanyaje, lakini sikiliza kinachofanyika mtazamaji wangu. Tulikuwa na Linda Ground, sawa eh? Ndo akina Wanga, akina Junet, akina Oburu hawa ambao wamekuwa kiimbaimba hapa one term, na sasa hivi naona kabisa wanajifanya ni kama hiyo one term sasa hivi ni kama pilipili, hawataki tena kuiimba. So wakaletaleta viburi viburi hapa, wasikizi maneno, wakafanya nini? Wakawasukuma nje akina Babu, akina Sifuna. Tukasema okay, sawa, acha tuone hii hapa itafika wapi Linda Ground. Sasa hivi tunavyozungumza, Coast Region ambayo imekuwa ikisupport baba na ODM kwa muda mrefu kabisa, na wao wameamua hapa Linda Ground hapa vitu bwana kama mbaya mbaya na vipasuke, sawa. Story ambayo ipo ni kwamba no, not story, yani kilichotokea ni kwamba Coast Region, zihesabu wewe counties zote hizo ambazo wewe unazijua, Mombasa, sijui Tana River, sijui Kilifi, wapi huko, Coast nzima imeamua wao hawaogopi hiyo timu nyingine ya kina Gladys Wanga. Clips ninazo hapa. Mkutano ulifanyika Mombasa, Joho ndo alikuwa anaongoza, wote wakaamua kukua au kukaa nyuma ya Joho wakisema hata hii 27 mchezo ambao utachezwa 27, basi Joho anatakiwa kuwa naibu wa William. William na yeye sio atafanyaje, kwa sababu mara sijui ni Kindiki, mara ni Joho, mara sijui ni nani. Hebu tuachane na Ruto kidogo. So hapo Coast wameamua ni Joho. Clips zipo, nataka nikupe hapa. That other side akina Sifuna wameamua kama mbaya mbaya. Sasa niambie hii ODM Ruto anafanyaje? Ujue ukikosea hawa hawa nao kuna namna watakuona. Ukiwacha hawa hawa na wengine na wao bado wapo wanakuangalia, wanasema sawa, ODM ipo mara ngapi? Mara tatu. Sasa Ruto na yeye amua anataka kwenda na side gani? Anataka kwenda na side gani? Ukiachana na hiyo, nimeona Gladys Wanga mwenyewe sasa hivi kapiga U-turn moja safi, but before nikupe hiyo U-turn ya Wanga, alafu pia turudi kwenye videos za Mombasa na vitu ambavyo wamezungumza viongozi wa Mombasa. Naomba tumalizane na kijana wetu hapa, mdogo wetu hapa anaitwa Amos. So Amos, kwenye changa changa yetu bwana, tumechanga changa kidogo kidogo, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kununua wheelchair. Sasa mdogo wetu Amos atoke kwenye hii ambao hii kiti afu aingie kwenye wheelchair. Nawashukuru sana wote ambao tumechanga tukamnunulia. Jana kabisa mimi nimenunua hii hapa. Next week Monday nasafiri kwenda Kakamega kumpelekea hii wheelchair. But again hiyo ilikuwa ni ya kwanza kwa sababu hapa niliomba vitu viwili, niliomba story ya wheelchair kwa sababu nilikuwa naona hiyo condition ya jamani, hiyo nani kiti jamani inakuwa ni vigumu kidogo. So wheelchair bwana, tumeshafanikiwa, tumechanga changa kidogo, Mungu ametusaidia kwa kidogo chetu tumeweka pamoja, tumenunua wheelchair. Ndugu yetu Amos, mdogo wetu Amos ana wheelchair. Sasa tunampeleka shule bwana, sawa. Ehe, tumemnunulia wheelchair, sasa ni shule. Kwenye shule mimi nilikuwa na idea hii, tumlipie kama mwaka hivi school fee ya mwaka, kwa sababu kila term ni 6,000. Tumepata shule pale Mumias pale kwa soko, kuna shule inaitwa Rise and Shine, tushai kuwasaidiaga. Kuna wakati mwaka uliopita tuliwasaidia wale watoto na mwalimu bwana, mimi nishazungumza naye and hana shida kabisa na kumpokea hapa Amos. Kila term analipa 6000, kwa hiyo ni 18,000, si ndio? Na tayari kuna mmoja wetu hapa ameshasimamia term ya kwanza 6,000 hiyo. Sasa tumebakisha kama terms mbili, hiyo ni 12,000, alafu na bag yake, uniform, shopping kidogo pale. Alafu bwana mimi Tuesday nikifika pale Kakamega iwe rahisi bwana, wheelchair ndo hiyo, shule tumemweka at least one year, kama tutakuwa tumelipa hiyo nani karo school fees, baba naye awe na time fulani ya kuhustle ya kutafuta tena hela za mwaka nyingine ambayo itakuja. Kwa mtu ambaye haelewi historia ya Amos, Amos alikuwa na baba na mama, lakini kwa bahati mbaya baba na mama wakatofautiana, wakaachana. Sitaki kuingilia sana kwa sababu mahusiano yapo, watu wanapendana, watu wanaachana. So mama Amos naye aliamua kuenda kuachana na baba Amos and alipoenda aliacha kina Amos na Amos akaachwa na dada yake mdogo mwingine and pale bwana baba naye mzigo si ukabaki wake. Sasa angefanyaje? Akamtunza, anaendelea kumlea pale and moja kati ya request ambazo ziliniguza sana ni hii hapa ya Amos. Babake anaitwa Benson. Benson. So Benson wakati alinitafuta bwana, nikasema oh, it's fine brother, tutajaribu. Ehe, tutajaribu and kweli bwana tumejaribu jaribu mpaka tukanunua hiyo wheelchair. Kwa hiyo imebaki tu story ya shule. Tafadhali mtu yeyote ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa, and nina uhakika sifanyi dhambi kwenye kumsaidia huyu mtoto. Umeona kuna mwingine alinitusi mimi ni ombaomba, ndugu yangu wewe niite ombaomba, lakini huyu mtoto mimi nita make sure, yani aibu zote mimi nitazivaa tu, haina shida, bora ameenda shule, bora amepata ka wheelchair fulani hivi, then mimi naamini everything is gonna be all right. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kushirikiana na sisi au kutusaidia, no problem. Each and every month hapa Double Updates waga tunafanya hivyo, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunachanga changa kidogo, tunawasaidia watoto yatima huko mtaani na watoto walemavu. Na this time round tuko na kesi hii hapa ya Amos ambaye so far so good tumefanikiwa kupata hiyo wheelchair kwa kuchanga changa kwetu hiyo kidogo kidogo, hiyo 10, 50 nini, tunaweka pamoja, tumenunua wheelchair. Sasa ni school fee pale ya mwaka, tununue shopping kidogo, uniform, viatu, bag nini, bas afu kila kitu kitakaa vizuri, mtazamaji wangu. And asanteni sana wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuhakikisha mdogo wetu Amos anaenda shule, anakuwa na wheelchair, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa story ya Joho, Joho nayo kuja na spidi ya juu. Nadhani kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya hapa ni nikuwekee video zote za viongozi nimezitafuta, bana, mimi nimezichanga changa hivi nini hizo video, nataka uzione moja mpaka ya mwisho, moja baada ya nyingine mpaka mwisho, ili uone ninachokwambia hapa. ODM sasa hivi Wanga wanashangaa tutafanyaje? Our brothers si tumekuwa nao hapa bana, vitu vibadilika saa ngapi? Mbona kama hatuelewane? Wakati mlikuwa mnaambiwa mshikane, hamkushikana, wakangoja mkasplit, wakaona mkiwa weak, wakaona na sisi pia tusimame huku tuone tunafanya nini, kwa sababu hii ukitaka lazima uanze mapema, lazima uanze mapema. So sikiliza na utazame na uelewe kinachoendelea hapa Coast, alafu ndo tuzidi.
Ndio mimi nataka niwaambie msivunjike moyo. Mimi nina imani kubwa generation hii ya viongozi walioko sasa, mimi nikiwa mmoja wao, ndiyo generation itakayozaa rais wa kwanza wa taifa la Kenya kutoka jimbo la Pwani. Na wasituletee, wakija twaja sisi, wasitujaribu. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, wasifanye nini? And nobody, nobody, nobody ataweza kuzima ndoto ya jimbo la Pwani. Haiwezekani. Ama namna gani? Ni nini ambao wao wanacho sisi hatuna? Ni nini? Na msiogope, msitishwe, msibabaishwe. Kuna watu wajawaja, waacheni waje, hata sisi tuko, na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma, ama namna gani? Si tulimfuata baba kwa sababu, si ndio? Kwanza atusaidie because we believed our aspirations lived in him. Then asimame na sisi because our dreams lived in him, sivyo? Na baba ametufunza. Mimi mwenyewe nimekuwa National Organizing Secretary wa chama cha ODM mimi. Baadaye nikawa naibu wa baba. For more than 10 years I was the deputy party leader of ODM. What was I doing there? Kwa nafanya nini? Kwa najifunza. Namcheki marehemu baba, Mungu amweke mahali pema. I used to monitor and follow him properly. Akisema hivi nafata. Because I was readying myself, I was preparing myself for the future. Nobody should tell you kama ndoto zako hazifai. Tunazo. Ni nini ambayo wanacho sisi hatuna? Ni nini? Ni nini? Ati nyinyi mnacho ambayo sisi hatuna ni nini? Kama ni wanaume sisi ni wanaume mbaya. Kama ni mambo ya mnoko, mnoko mbaya. Kama ni elimu imelala, busara imelala, hekima imelala, Mapeni, alhamdulillah. Shida iko wapi?
Siasa ya kesho pangwa lini? Siasa ya kesho pangwa lini? Tujipange tusijipange? Tujipange tusijipange? Wana nini lile ambalo sisi hatuna? Wana nini ambalo sisi hatuna? Wakija twaja, wakileta twaleta, wakiongea twaongea. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Na watajua kama hawajui. Na kama wao hawataki, mimi nataka. Naambie, kama kuna mtu hataki, Hassan Ali Joho yuwataka. Ama eleweki hiyo? Kama eleweki, mimi nataka niwaambie mtu wa pwani, na mtu wa pwani ni mtu yote anaishi pwani. Kama ni Mjaluo unaishi pwani, wewe ni mpwani. Kama ni Mkikuyu unaishi pwani, wewe ni mpwani. Kama ni Mkalenjin unaishi pwani, wewe ni mpwani. Mtu yoyote anaishi pwani, nataka niwaambie, hata nyinyi mko na haki kutoa rais wa taifa la Kenya kutoka hapa pwani. Iko shida hapo? Kwani iko shida? Mimi muniangalie hivi, iko siku mutaniita Rais Hassan Ali. Wajue hiyo. Inshallah Mungu tupe uhai. Inshallah Mungu tupatie nini? Iko siku wataniita hiyo. Na hao ndugu zangu wengine nitawafanya mawaziri, wengine nitafanya head of public service, wengine ni waziri wa finance, wengine ni head of public service, wengine waziri wa interior. Wewe Machelo utakuwa nini? Utakuwa gatekeeper.
Sisi tukisema Hassan Ali Joho is fit to be the deputy president of this country, sisi tunazungumza haya kwa sababu ya yale ambayo kwamba tunaoyajua. Wewe zungumza ya yale unayajua wewe. Tuliingia katika hii serikali ya broad based. It is not a favor on ODM. Hatukuingia katika hii serikali ya kwa tumeingia ya kwa tuliingia kiholela holela. Nchi ilikuwa inaungua. Na tukasema ya kwa ikifika mwaka 2027 mazungumzo yaanze. Our demand, irreducible demand, is the position of deputy president of this country has to come from ODM. Wanahabari, nisikizeni mimi kama deputy party leader of ODM. Our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kuwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Na kama wapwani tunasema we produce a son of the soil that can be able to be fit to be the deputy president of this country. ODM kuweza kutoa deputy president atoke kutoka pwani, sio ambayo kwamba yatakuwa ni ya leo peke yake, yatakuwa ni ya leo na kesho kutazaliwa mtoto kutoka Mombasa, kutoka Kwale, Lamu, Tana River, Taita na kila maeneo ya pwani, ataamini ya kwa kuna siku atakuwa rais wa Kenya. Do not diminish the dreams of others, hoping that they will be able to light your own dreams. If your dreams are fading, stick to where your dreams are, but do not try and fade our dreams.
Leo ni masikitiko makubwa, kijana wa kipwani, kijana wa Kiislamu awe na audacity ya kusimama na kusema sisi watu wa pwani hatuna capacity ya kuwa deputy president. I am shocked. I am sick. Wallahi, why are we demeaning ourselves as coastal people? Why are we demeaning ourselves as the Muslim community or rather society? We are putting ourselves in the lowest level in terms of leadership. Who is going to liberate us in this country called Kenya? Who is going to show that even the Muslim and the coastal people, they have the courage, they have the power, they have the capacity to lead this nation? Inasikitisha sana ikiwa wewe Mishi huwezi, basi ikiwa Fatuma yuwaweza, Zamzamu yuwaweza. Put your effort, put your support, support them, kwa sababu wakiwa pale juu, it is a support for the entire region, for the entire community. Lakini ni masikitiko, leo tukiambiwa hatutapewa vyeo, tutamlilia nani? Na sisi wenyewe tushasema sisi hatuwezi. Ali Hassan Joho ni kipi ambacho hakijui in term of governance, in term of leadership? He was a member of parliament for Kisauni. He became an assistant minister. He was a governor for 2 terms. Now he's a cabinet secretary in the Republic of Kenya. What kind of a governance system and leadership system which he does not understand? Ni kipi ambacho Ali Hassan Joho hawezi kukifanya kama alichokifanya Kindiki, alichokifanya Riggy G, alichofanya William alipokuwa makamu wa rais na wale makamu wa rais waliopita nyuma? Ni kipi ambacho hawezi kukifanya? We are tired with such characters, and then you will come here and say, nataka munipe ugavana, nataka munipe sijui cheo gani. Already you have said, you have demonstrated your weakness of the lowest level.
Bado mna tabia zile za simama ategwe. Hiyo ndo tabia zetu hapa pwani. Asimama, ashasimama huyo, mtege mtege huyo, haya simama huyo, mtege mtege huyo. Lakini kikubwa sisi tuonewa.
Leo ni masikitiko makubwa, kijana wa kipwani, kijana wa Kiislamu awe na audacity ya kusimama na kusema sisi watu wa pwani hatuna capacity ya kuwa deputy president. I am shocked. I am sick.
Wewe kama dream yako ni kufuata watu wengine nyuma nyuma, endelea na dream yako. Usiushikane na watu ambao wako na dream ambazo ni dream kubwa kama ya Hassan Ali Joho.
Hatuwezi kuwa na imani na mtu ataka uongozi ndani ya Mombasa alafu aanze kuteremsha wenzake chini. Unasema oh, hatuwezi kuchagua kiongozi hata kama ni dini yangu, sijui ni jamii yangu, sijui no. Hiyo itakuwa ngumu.
Wakati watu wa Kenya washakubali, Wakenya wenyewe wamekubali, sisi wenyewe wa pwani ndio tunasema ha bana, sisi hatuwezi chocheo bana, hatukiwezi kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe kweli wasimama mbele ya hadhara useme sisi hatuwezi? Allahu akbar. Shetani ashindwe kweli, kwa sababu munafanya watu kule wanakaa wanasema tuliwaambiaje, wawezi wale, hawawezi wale.
Ni kipi ambacho Ali Hassan Joho hawezi kukifanya kama alichokifanya Kindiki, alichokifanya Riggy G, alichofanya William alipokuwa makamu wa rais na wale makamu wa rais waliopita nyuma? Ni kipi ambacho hawezi kukifanya?
Sasa leo wewe wasema mimi kwanza wewe ni nani? Miaka 3 au miaka 5 iliyopita wewe ulikuwa nani? Nani alikuwa akutambua?
Nafikiri hapa kuna uzito hapa. Ikiwa mtu katika mji atasimama aseme cheo fulani hatukiwezi, hapo kuna hasara mbele.
Wao wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupindua njama za watu wabaya.
Mimi I'm a founding member of ODM. Nobody can teach me ODM. Nobody. When it was being formed, I was there. When the party grew, I was there. Umeelewa hiyo? And I am still there in ODM. And I want to persuade all of you, because I believe, mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga for 10 years plus. Mimi, I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga. I believe in that party. I believe in the dream. I believe in the vision. And I believe because I'm a part owner of the party just like you are. Sasa hichi chama nyinyi mle mmekijenga miaka 20, mtakiwacha kweli? Hichi chama mlokijenga miaka 20 mtakiwacha kweli? Na mimi nataka niwaambie, sisi we have our space in there. Nafasi yetu iko hapo katika hiyo chama. Nafasi yetu nini? Iko. Siku ikija kwamba tumeamua tunataka tuwe sasa the party leaders, we shall do that.
And nobody can stop us. The day we want to become party leaders of ODM at the right time, we will do that. But for now, let us come together and support truly the leadership of the party ODM. Tumekubaliana mpaka hapo?
Sasa taabu ndo hiyo. ODM sasa sijui watafanya nini. Sema linda ground, linda mwananchi, then kuna cost. Ruto najua anaona vimulimuli. Ruto anaona vimulimuli baba. Gladys Wanga si ndo amesema leo, alikuwa kwenye interview. Si nikusomea alichokisema? Catherine Omanyo, wewe, mimi ni Mjaluo bana, acha nisomee kitu Kijaluo, sawa? Catherine Omanyo en jalup ruodh goro mar ODM, Gladys Nyasuna Wanga. Wacha niiweke kwenye lugha yetu hii ya kawaida, hii lugha yetu nyepesi. Huyu hapa ni mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni Gladys Wanga, anafanya interview na media ya serikali ambayo ni Mayienga, ambayo iko chini ya KBC, na anasema kwamba Catherine Omanyo ni naibu, sawa, katibu mkuu, ni naibu katibu mkuu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Wanga anamtambua Sifuna in short. Before nikuchezee hizo videos, nilikuwa najua kinachoendelea hapa. Sawa? Watu lazima warudi kwenye factory setting. Wanga lazima wapige hesabu sasa, hapa vitu vinaharibika. Akasema tena, Governor Gladys Wanga, duond bura mar ODM osewinjore ni onge wach mar one term kod two term nyaka chop wabed kod winjruok. Tunaelewana? Wacha niweke kwenye lugha yetu hii ya lugha nyepesi kabisa. Sisi kama wana ODM tumeshasikilizana, tumeelewana kwamba hakuna hizo stori za one term, hakuna hizo stori za two term, yaani mpaka tuongee, sawa? Yaani mazungumzo yetu ndo yataamua kama ni one term ama two term. Nilijua kierere hakuna sehemu inawapeleka, kierere nyingi tu, unawaambia hivi hawataki kusikia. Si tuliwaambia hizi stori zenu za two term za mapema hizi zitakuja kuharibia beta hapa, hawakusikia, wakaona kabisa waendelee hivyo hivyo kupush. Haya, sasa hivi ndio hivyo, kisha umana, watafanya nini? Au wataenda wapi sasa? Hey. Itabidi waungane huko na timu Linda Mwananchi huko. But napenda hivyo ambavyo anafanya Gladys. Sasa hivi kumba anatambua Edwin Sifuna, kumba anajua Omanyo ni naibu, ambaye amebaki ni Oburu, na Oburu ajui anataka hiyo kwenye hiyo nafasi hiyo, yeye naye anatolewa very soon. Anafaa kujua, Oburu mwenyewe anafaa kujua kuna mipango na watu washaanza kupanga panga hapa mambo kutafuta another ODM party leader. Na umemsikia nani yule dada yake Raila si amesema, yule women rep wa Kisumu si amesema mwenyewe kwamba hii kitu haiwezi kutoka huku kwetu huku kwa Jaramogi huko. Kama ikitoka kwa Oburu inaingia kwa mtu mwingine. And very soon mtasikia Winnie. Bana, at the end of the day akina Babu wako hapa ODM hapa. Akina Sifuna wako hapa ODM. And akina Wanga itabidi hivyo hivyo ambavyo wameamua kumtambua Sifuna, hao wataungana na wale wale sasa ndo wanasikilizwa. Wakiamua kuungana na wale watasikilizwa, mbona wasisikilizwe? Watachaguliwa kwanza na watu watakuwa strong. Ni nini kelele ya nini ya kwenda kwa Ruto ni ya nini? Si watulie wajipange wao wenyewe. Na nafanya kwa Coast wajihisi ni kama, na ni ukweli, si wa Coast wanaona kabisa hawa watu mbona washabaki kidogo, wale wengine washaenda huko, hawa ndo wamebaki hapa. Ana sisi na pia tujipange mapema mapema. So ndo namna mambo yalivyo, mtazamaji wangu, and itakuwa ni mlima kidogo kwa Ruto bwana kupiga hesabu kwa sababu mambo hayaingiani, but kitu ambacho mimi nafahamu, najua, ambacho mimi najua ni kwamba naye Ruto itabidi abaki kwa Kindiki kwa sababu ODM inavyomconfuse, hey, itakuwa ni noma. Hasa itakuwa hivi, of course kuna mtu anajiuliza Double J sasa hii ODM atafanyaje Joho kama ndo anataka unaibu wa Ruto? Sasa sikilizeni, unaona hizi vita za kupanda level nyingine, siasa pia kuna levels. Siasa kuna levels.
Yani kuna unaweza ukawa wewe ni CS lakini unaangalia wapi? Unaibu wa rais, kutoka kwa unaibu wa rais unaangalia urais. So unaona the more akina Joho anasukuma, the more akina Joho anasukuma, the more hata Joho atataka a very powerful seat au a very powerful docket kwenye serikali ya William 2027. Ana aim haya, na ndio maana amekuanzia hapo na unaibu wa rais. Kama mbaya mbaya, so unamsikia akisema mwenyewe kama mbaya mbaya. So asipopata pale ya unaibu wa rais inabidi ashuke hapa, asiende mbali, yani anakuwa tu hapa hapa hapa. Umeelewa sijui? So wanachokifanya itakuja kuwasaidia wao wenyewe pia kutafuta vitu vingine kwenye serikali hiyo. Nyanza bado wanaongea, Junet anadanganya akina Wanga eti wamfukuze akina Sifuna na akina Junet ndo wanawadanganya hawa akina Oburu, na watakuja kulia, watakuja kuregret very soon. Badala wajipange, waonyeshe ukubwa wao na uzito wao, wao wanaimba two term. Sasa mnaenda wapi na hiyo two term yenu hiyo? Mnaenda nayo wapi? Kwa sababu mnapoteza mpaka support za sehemu zingine. Watu tu hawataki kupiga hesabu vitu ambavyo vinaonekana wazi tu, eh? Vitu ambavyo vinaonekana wazi, yani wanajifanya ni kama hata hawaoni. Sometimes tunashangaa sana na vitu ambavyo mnafanya. Anyway, mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, maoni yako ni gani? Hebu niwekee hapa chini kwenye sehemu ya comments. Hiyo ODM unaionaje hapa? ODM unaionaje? Kama unajua ODM kama tu Tuju hawawezi kuongea. Tuju anapigwa huko left right and center na hawawezi kuongea. Hata wanashindwa kumtetea. Oburu anapiga simu moja, wanapelekwa left right and center, wanaachana na hizo story. Nini sasa ni nini? Hawana nguvu. Kuna vitu vingine hamwezi mkafanyiwa kama mna nguvu, ndugu yangu, hamwezi mkafanyiwa. Tulikuwa wanafunzi wa baba, mlikuwa mnajifunza nini sasa? Anyway, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.